Kutoka angani hadi ardhini, vikosi vya usalama vinaendelea kupasha misuli moto huku uchaguzi mkuu ukizidi kubisha hodi. Kikosi cha polisi kimepokea ndege nyingine aina ya helikopta iliyofanyiwa ukarabati ili kufanikisha usafiri wa walinda usalama kwa wepesi. Zaidi ya maafisa 150,000 wa usalama wakitarajiwa kusambazwa katika vituo 40,883 vya kupigia kura kote nchini, huku wengine wakishika doria kuwalinda wananchi na mali yao katika kipindi hiki cha maamuzi kwenye debe.
The world is not ending on 8th of August. We're just voting. You wake up in the morning, go vote, go home. It's as simple as that.
Muungano wa NASA umewasilisha kesi mahakamani kutaka serikali ishurutishwe kubatilisha uamuzi wake wa kuweka marufuku ya kutotoka nje usiku katika kaunti za Tana River, Lamu na baadhi ya maeneo ya Garissa kutokana na visa vya utovu wa usalama na vilevile mashambulizi ya mara kwa mara ya magaidi wa Al-Shabaab. Operesheni ya kuwafurusha majangili na wezi wa mifugo kaunti ya Laikipia pia ikishika kasi.
Every Kenyan is free to vote however they choose to do without any pressure or any intimidation from anybody, whatever their status in this society.
Huku masuala ya usalama yakipigwa msasa, tume ya IEBC imefungua milango kwa wanahabari katika kituo cha kitaifa cha kujumlisha matokeo ya urais katika ukumbi wa Bomas. Kituo hicho kina umeme wa kutosha na hata mtambo wa jenereta iwapo kutakuwa na dharura. Mfumo wa teknolojia pia umewekwa ili kupokea matokeo kutoka maeneo bunge yote 290 na kuyatangaza bila kusita.
We hope the system works, and that is also a way of managing it. And the media, of course, will be reporting differently.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.